Mheshimiwa Spika, ukiangalia Mheshimiwa William Ruto ameingiwa na baridi, na ni ombi lake, ni ombi la William Ruto ya kwamba opposition isambaratike. Lakini Mheshimiwa Spika, ni ombi la William Samoei Ruto na vibaraka wake ya kwamba opposition iweze kusambaratika. Lakini ukiangalia wale watu ambao wako kwa opposition, Mheshimiwa Spika, ni watu ambao wamesoma, ni watu ambao wanaelewa ambacho wanachokifanya. Na kuanzia sasa hadi mwaka wa 2027 hatujachelewa kuchagua yule atakayepeperusha bendera ya opposition. Nikimnukuu vizuri, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka aliulizwa swali akasema ya kwamba katika opposition mko watu watatu ama wanne ambao mnawania kiti ya urais. Je, usipochaguliwa wewe utafanya nini? Yeye akasema he has been deputized, amekuwa makamu wa mtu fulani ambaye ni Raila Amolo Odinga kwa miaka. Kwa hivyo haitakuwa jambo ambalo ni ngumu kwake. Kwa hivyo Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kama akichaguliwa kama deputy president, Mheshimiwa Matiang'i akuwe kama rais, hiyo opposition itakuwa strong. Na kila kitu ambacho mmeongea hapa, Mheshimiwa Spika, ukiangalia Rais William Ruto juzi, unajua kwa serikali hakuna kitu ambacho kinapangwa kama ni kitu kimepangwa kutarajia. Amesema kama uliwahi piga kura mwaka wa 2012 kuelekea nyuma, uende ukajiangalie kama umesajiliwa. Hiyo ni jambo ambalo rais ameingia baridi, anajua ya kwamba wale watu ambao wanapiga kura wengi ni wale watu ambao walipiga mwaka wa 2012 kuelekea nyuma. Sasa anaanza kutafuta mbinu ya kuiba kura. Lakini niko na jambo moja nataka kuambia serikali na watu wake. Mwaka wa 2002 uongozi ulipeanwa kwa njia ya amani, na kwa hivyo kwa sasa tunamuomba Rais William Ruto, anajua hatachukua kura na hana kura. Sasa ile kitu anatarajia ni kuiba kura, lakini tunataka tumwambie na tumuhakikishie hapa ya kwamba mwaka wa 2027 apeane uongozi kwa amani, yeye aende pale Sugoi akae chini ili aone vile nchi inaweza endeshwa. Mheshimiwa Spika, nikimalizia, Mheshimiwa William Ruto maneno matatu yatamchukua nyumbani. Jambo la kwanza, tumekuwa na rais ambaye si mcha Mungu, ambaye ni rais muongo duniani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, amekuwa ni rais ambaye kwa miaka 3 amekuwa tajiri zaidi. Na ukiangalia rais akiwa tajiri zaidi, watu wa nchi yake wanakuwa maskini zaidi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, huyu rais mimi namlinganisha na yule rais aliyekuwa wa Zaire, alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, mimi nikisimama hapa nasema ya kwamba Wakenya wamechoka, na Wakenya wakienda kwa debe mwaka wa 2027 wataenda Wakenya against Ruto. Asante sana.